Tokea nianze kutengeneza video zangu za AI, nimekuwa nikiulizwa maswali mengi na watu tofauti tofauti kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram pamoja na TikTok. Je, natumia AI gani kwenye kutengeneza video zangu ikiwa zina muonekano wa kiprofessional, nzuri na quality na inakuwa ina sauti nzuri na story ikiwa inaelezea, basi inaelezea story moja haihamihami na inakuwa ina pointi ama mada moja, na hata yule mhusika anakuwa habadiliki badiliki kama wanavyobadilika watu wanaotumia AI nyingine kwenye stori zao. Sasa nikawa nashindwa kumpa mtu jibu moja moja kwa kila mtu anayenicheki, basi nimpe majibu. Nikawa naahidi nitapata muda na nitatengeneza tutorial ambayo itaelezea namna gani naweza kutengeneza video zangu za AI kama hizo mnavyoziona zinazopita hapo. Basi hizo natumia AI, lakini huyo ni mimi mwenyewe, ila hiyo ni AI ambayo imegenerate hiyo video mjongeo, lakini hiyo ni picha yangu, na hiyo picha pia nimetumia AI kwenye kutengeneza hiyo studio yangu kama unavyoona ya mwanasayansi. Hiyo sio studio halisi, hiyo ni AI mpaka kukamilisha hapo. Sasa nataka nikuoneshe hatua kwa hatua namna gani naweza kutengeneza video na picha kama hizo kwa kutumia AI. Cha kwanza, angalia kwanza hii picha. Huenda ikawa umeshakutana nayo sehemu ma library ama sehemu yoyote ambapo wanaporusha masuala ya movie ama mtandaoni. Alafu tazama na hii. Nilichokifanya mimi, nilikuwa na muhitaji nimtumie huyo Clamvevo kwenye hii project ya tutorial naenda kuelezea, lakini sasa nilichofanya nimewatoa watu na kumhamisha yeye, kumweka kwenye background nyingine, na hizo title pia nimezitoa ili mradi tutengeneze ule uhalisia wa kile tunachoenda kifanya. Halafu sasa tazama na hii video.
Tanzania wenzangu, amani ndiyo msingi wa maendeleo yetu. Tuheshimiane, tushirikiane na tuwe wazalendo. Kwa pamoja tuendelee kuijenga Tanzania yenye umoja, upendo na mshikamano. Mungu ibariki Tanzania.
Ukitazama hiyo video utaona matokeo na mabadiliko kutoka picha ya kwanza, picha ya pili na mpaka hii video hapa. Sasa ukitazama na hii video ya kwangu,
Kama unataka maisha yako yabadilike, anza kubadilisha tabia zako. Mabadiliko makubwa huanza na maamuzi na maamuzi madogo ya kila siku. Usisubiri Jumatatu, mwezi mpya au mwaka mpya. Siku bora ya kuanza ni leo, kwa sababu muda haukusubiri. Kila dakika unayotumia kujifunza ni uwekezaji wa maisha yako ya baadaye. Maarifa hayapotei, huongeza thamani yako. Watu wengi huacha mapema sana. Kile wanachokiita kushindwa, mara nyingi ni hatua moja tu kabla ya mafanikio. Usiogope kukosea. Kosa linaweza kukufundisha zaidi kuliko ushindi ambao haukukupa somo lolote.
Haikuwa hivyo, ilikuwa picha hii ikawa hivi, ndo ikawa video hii. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu hatuna muda kabisa. Okay, let's go to the kitchen. Leo nitaelekeza namna ya jinsi ya kutengeneza kwa kutumia simu hizo video. So mara nyingi waga simu yangu ndo nipo nayo, so na hata wewe ukijua kwa simu pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu itakupa urahisi muda wote. So utafungua Gemini kama unavyoona, ukiwa na simu muda wote na sauti unaweza kufanya. Alafu ukishafungua Gemini utaenda sehemu ya picha, uta upload picha yako ambayo wewe unataka uitumie kwenye hiyo project yako. So nitatafuta picha ambayo naona ni sawa, nitaangalia na nitatafuta picha ambayo mimi nahisi hiyo ndo itafanya hiyo video mjongeo. So nitatumia picha kama hiyo ya movie ya Clamvevo, lakini nitamwambia Gemini anitengenezee mazingira ambayo mimi nahisi ni sawa kwenye kumtumia huyo karakta wangu, amweke sehemu ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. So nitamwambia naomba uwaondoe watu wote hao nyuma, yani kwamba hawa watu wote pamoja na background awaondoe, alafu abaki Clamvevo peke yake. Ndio nataka Clamvevo ndo awe kama main character wangu ambaye wa kuweza kuzungumza. So hata wewe pia unaweza kutumia picha yoyote ambayo unaona ni sawa ukaitengenezea mazingira kwenye Gemini. Kama ni picha yako utaipiga selfie, lakini utahitaji ionekane studio. Mimi natumia Kiswahili, ila unaweza ukatumia Kiingereza. Uzuri wa Gemini inaelewa mpaka Kiswahili, lakini unaweza ukaandika Kiingereza pia, ila natumia Kiswahili kwa sababu napenda kila mtu aelewe tutorial zangu. So uta generate kama hivyo, atakutengenezea picha yako kama ulivyomuomba.
So unasubiria kidogo hapo. Uzuri wa Gemini pia haitumii muda mwingi, ndio maana napenda kutumia Gemini kuliko ChatGPT. ChatGPT inatoa kitu kizuri lakini inatumia muda mwingi. So kitu cha haraka haraka unaweza kutumia Gemini. Utasave picha yako kama hapo unavyoona, utabonyeza save alafu itaingia kwenye gallery. So cha kufanya hapo sasa, ukishamaliza process zote utaingia kwenye ChatGPT. Ukishafungua ChatGPT utaiupload picha yako kama hivyo unavyoona, alafu sasa utamuomba prompt. Yani prompt ya kuandikia, unamwambia tu Kiswahili lakini akuandikie prompt ya Kiingereza. So kuna process kwenye masuala ya video, Kiingereza ndo kinakuwa kizuri zaidi, lakini huku kwenye ChatGPT, Gemini unaweza tu kutumia Kiswahili na akakufanyia kazi, lakini kwenye masuala ya video mara nyingi pendelea kutumia Kiingereza. Unaweza ukamuomba ChatGPT ama Gemini akuandikie prompt ya Kiingereza, alafu then wewe unaenda kuiposti kwenye masuala yanayohusiana na kutengeneza video. So utamwambia nataka huyu mtu azungumze maneno ya sekunde 10 ya Kiswahili yawe mazuri na yanayohusiana na masuala ya kutunza amani. Nimezungumza hivi nimetengeneza hivi kwa sababu ya masuala haya yanayoendelea sasa hivi. So nikaamini nikitengeneza video kama hii inaweza ikaleta mvuto pia. So prompt, yani unamwambia nataka prompt, usinitengenezee picha wala video, nataka prompt. Maana sometimes unaweza ukamwambia kama hivyo lakini yeye akakutengenezea picha ama video. So utamwambia nataka unitengenezee prompt, yani amini uniandikie prompt ambayo itakuwa ni sawa. So utagenerate kama hivyo, atakuandikia prompt yake ambayo wewe uliomuomba itakuwa ni sawa. Utaipitia kama una uelewa wa English unaweza ukaipitia, kama ina makosa utairekebisha hapo hapo juu, lakini mimi nahisi ni sawa. Nitabonyeza copy hapo, alafu nitatoka hapo. Ukishatoka hapo sasa tunahamia kwenye Google Flow AI Beta. Hii ndio inatumika kwa ajili ya kutengeneza video. Utaingia Play Store kama hauna, utaandika Google Flow AI Beta. Google Flow Beta hiyo hapo. Alafu itakuja kama hivyo. Kama hauna kwenye simu yako utaambiwa download, lakini mimi ninayo, wameniambia ni open. Nita open kama hivyo, unaona kama project zangu kama hivyo unavyoziona nazoziandaaga. So ukija hapa kwenye juu hapo kwenye ako icon cha picha yako, kuna sehemu kwenye account wanakugea Flow credit kila siku, credit 50 kila siku za Mungu, credit 50. Kwa ukizimaliza kesho yake tena wanakupa. So utafungua sehemu kama hiyo hapo, alafu ukishafungua kama hiyo hapo utakuja kuna sehemu ya kajumlisha, alafu kuna sehemu hapo una upload picha, alafu wamekwambia what do you want it to make. Alafu hapo kwenye video hapo unaona sehemu kuna size, wamekwambia ni kuna video, kuna image, alafu pia kuna video. So kuna resolution pia, kama unavyoona ukija kwenye image unaona resolution zake za image, ukija kwenye picha hizo alafu video hizo hapo kama unavyoona kuna hii ya YouTube alafu kuna hii ya reel ama short video. Kwa hiyo hii ni ya short kama unavyoona niliyoigusa hapo, alafu pia chini kuna namba hizo unavyoziona, kuna 1, 2, kuna x1, x2, x3 mpaka x4, alafu kuna sekunde. Kwa hizo namba inamaanisha ni video ngapi unataka kugenerate kwa wakati mmoja, alafu hizo chini ni sekunde ngapi unataka kutumia. Mfano kama hapo nikiweka 2 na generate video 2, 3, 3, 4, 4. Kwa wakati mmoja naweza kugenerate video 4, lakini sio nzuri sana, inabidi ugenerate video moja kulingana na credit. Hapo ni sekunde 8, sekunde 10, unataka ugenerate video ya sekunde ngapi? Lakini sisi tuliyemwandikia atuandikie script ya sekunde 10, kwa tutatumia sekunde 10. So kama hivyo unabidi uielewe, unaweza ukagenerate video 4 kwa wakati mmoja alafu credit zako zote zikawa zimeisha. Kwa hiyo utaweka moja, alafu sekunde hapo ndo utaangalia sekunde ngapi unahisi wewe itakuwa sawa. Unaweza ukaweka 6, unaweza ukaweka 8, unaweza ukaweka 10. Kwa hizo zote ni sekunde, ni video ya sekunde tu. Kwa hizo video za sekunde unatengeneza wewe mwenyewe utakaona ni sawa. So labda sisi tuweke sekunde 10 alafu tuweke video, alafu hapo wanakuambia what do you want to make. Hapo sasa ndo sehemu ya kuweka prompt yako. So utabonyeza kwa kujumlisha, utatafuta picha yako ile ambayo ulishaitengeneza, utaiclick kama hivyo, itarudi kama hapo unavyoona. Utaisubiria kwa muda kidogo, hapo ndo inaji upload kama inaji import kama kwenye vile tunavyoingiza kwenye project zetu kwenye Adobe Premiere Pro. So itakuja kama hivyo, afu utaenda chini hapo alipoandika what do you want to make hapo, what do you make hapo, utaanza kuupload na niliu yako ile prompt aliyogea ChatGPT utaipaste hapo. Alafu ukishaipaste hapo sasa utakuja kwenye kuna hako kamshale, lakini hapo hakikisha umesave, umeweka video, unaweka upande wa video alafu na sekunde 10, alafu unabonyeza hako kamshale kanachoangalia upande wa kulia kalichowaka rangi nyeupe.
Ehe, na kamshale keusi unakabonyeza. Ukishakabonyeza hako ndiko kanaenda kutengeneza video yako. Hapo itakuwa video tayari. Hakikisha picha ipo hapo juu. Yaani hakikisha picha ipo juu, alafu umeweka prompt, hakikisha na kule umeweka sekunde 10 ama wewe unavyohitaji wewe, lakini pia hakikisha umeweka video moja, yani X moja, usiweke video 4 kwa sababu credit zako zote zitaisha. Ili sisi hapa tunachohitaji tutengeneze video nyingi za sekunde 10 10, alafu tunaitengeneza, tutaiedit kwa kutumia nanili moja ili nini I mean iwe clip moja lakini inakuwa ni sekunde tofauti tofauti. So hapo utaipa muda kidogo, itarodi kama unavyoona hapo 40. Hapo ndio inachakata, inatengeneza video yetu mjongeo ambayo itakuwa ina sauti kama maneno aliyotuandikia pale kwenye prompt yetu ChatGPT. So tutasubiri hapo baada ya muda kidogo, sio muda sana, ndio maana una uwezo wa kutengeneza hata video kadhaa kwa muda mchache sana, kwa sababu hii ipo chap. Kwa kama unaona video yetu ishakamilika hapo, unaweza ukaiplay na ukaona tayari hapo. Mimi kwa sababu nimeondoa sauti, ila na imani niliplay pale nyuma mlisikia sauti jinsi ilivyokuwa inazungumza, inatoa sauti vizuri. So ukishamaliza hapo, umehakikisha video yako ipo sawa, utakuja hapo juu kwenye vidoti vitatu utaibonyeza. Hapo hivyo vidoti vitatu kuna sehemu hapo kuna neno limeandikwa download. Hapo naona kama simu yangu imestaki kidogo, lakini utaibonyeza hapo kuna neno limeandikwa download, utaibonyeza, utaisubiri hapo, usitoke mpaka uhakikishe kuna neno litakuja hapo juu itakwambia saved hapa chini, I mean chini hapa litakuja hilo hapo saved. Kwa hiyo inamaanisha imeshaji save. Hapo utakuwa umemalizana na hilo swala. Sasa hapo cha kufanya wewe utakuwa unaingiza tu maneno tofauti hapo, unaangalia flow zimepungua.
Mpaka kufika hapo, na imani kuna kitu umekiokota. Huenda ikawa unaifahamu hiyo AI, lakini ulikuwa hauelewi misingi na namna ya kuweza kutumia kama anavyotumia mwanasayansi, kwa sababu hizi AI zipo nyingi na kila mtu ana utumiaji wake. Huenda ikawa wewe unatumia kwa njia hii, mwingine anatumia kwa njia hii, lakini nyie mlitamani kujua njia yangu ya kuweza kutumia AI. Sasa mimi ndo nimeshare na nyie. So kama umependa basi unaweza uka like, ukafollow, ukasubscribe na ukashare kwa wengine ili mradi na wao wajifunze. So kama haujaelewa chochote, toa comment, na kama umeelewa na umeondoka na kitu, basi usiache kutoa comment, kwa sababu comment yako ni maoni ambayo mimi yatanipa moyo ya kuweza kutengeneza video nyingine kama hizi. Tunasemaje? Hatuna muda.